Najaribu kumwangalia Shehe Ponda na ule ujasiri wako uliokuwa nao miaka ile. Uko wapi Shehe? Hii nchi hapa tulipo tunahitaji ujasiri ule wa miaka ile. Asante sana.
Asante.
Ninachotaka kusema ni kwamba zamani jambo likimpata mwandishi wa habari unaikuta ya THRDC wametoa taarifa, vyama vya siasa vimetoa taarifa, vyombo vya habari vyenyewe na taasisi zetu zinatoa taarifa. Yaani inakuwa ni jambo la wote. Sasa hivi hapa likimpata mwandishi wa habari ni zile taasisi za vyombo vya habari ndio vitasema, THRDC wasikii, vyama vya siasa wasikii, wala viongozi wa dini hapa kina Askofu Mwamakula, Shehe Ponda wasikii. Kwa hiyo hii imetufanya tugawanyike sana. Lakini tukisema tunakuwa, kwa mfano, unakuta chama cha siasa kimeanzisha maandamano genuine kabisa, yana hoja za msingi. Unakuta pale chama kinachohusika ndio kipo pale. Huwakuti wanaharakati, huwakuti sijui THRDC, huwakuti watu aina yoyote. Kwa hiyo tumeona kwamba kila mtu linalomkuta la kwake. Ule ujasiri tuliokuwa nao zamani haupo. Mimi nataka kumzungumzia kidogo Shehe Ponda. Shehe Ponda wakati ule pale kimenuka Mwembe Chai alikuwa ametafutwa sana, na kwa mara ya kwanza naisema hii, nadhani hata mwenyewe hajui. Alienda kujificha mahala fulani, akakaa miaka miwili. Aliporudi, mwandishi wa kwanza kwenda kuandika story Ponda yuko wapi ilikuwa ni mimi. Alinichukuaje? Mimi nilikuwa Majira, akatoa bado kijana kabisa. Sasa wamefika vijana wake na gari moja hivi. Naomba kidogo nivumilie kwa sababu ni very interesting, kwa sababu ina somo baadaye. Wale vijana walikuja na gari moja Mark II. Walipokuja wakaja pale reception, wakasema wanamuomba mhariri. Walipomwona mhariri marehemu Dani Mwakiteleko, akamwambia Martin njoo, hawa jamaa wanakuhitaji, kuna mahala. Hawakusema anataka niende wapi. Sasa alivyotoka nje wakaniingiza kwenye gari, hawazungumzi na mimi. Alafu gari yenyewe ni tinted. Sasa nawauliza jamani tunaenda wapi? Hawasemi. Tuende, tumefika Magomeni pale, Magomeni Mwembe Chai, wakabadilisha gari lingine. Wakaingia tena vijana wengine wawili kama mabouncer na dereva wao. Naambia shehe, tunaenda wapi? Sema twende, shehe anakuhitaji. Hawasemi shehe gani. Sasa tukaenda tukafika mahala kuna pagale hivi. Sasa hii nyumba ukiangalia huwezi kuamini kama kuna mtu anaishi. Kumbe ndani nilivyopelekwa hivi nakuta jamaa wanacheza cheza draft na asalimia asalamu alaykum, haitikii. Waniangalia tu. Kuna kichumba hivi cha hovyo hovyo kabisa. Wakasema kaa hapa. Sasa sikiliza, mimi nimekuja hapa naitwa na nani? Anasema Shehe Ponda. Sasa fikiria mtu ambaye serikali inamtafuta miaka mitatu hajaonekana. Nikasema sasa kama mwandishi wa habari, nikasema hii ndio exclusive, hii ndio story. Basi nikaitwa, nikamwambia Shehe yule pale nikafunguliwa mlango. Shehe akatui kwa kijana kabisa, sio hivi alivyo. Piga kanzu yake moja nyeusi, nyeupe hivi. Yeye amekaa kwenye kitanda, mimi nimekaa kwenye kochi moja bovu bovu hivi. Alafu ana TV zile za zamani zile za black and white zile, na magazeti yamepile up kuanzia huku mpaka, yaani kila siku anasoma story. Sasa akaanza kunipa story. Tukazungumza alikuwa wapi na nini, kwa nini alileta zile shida Mwembe Chai, kaeleza kila kitu, kila kitu, kila kitu. Sasa nimerudi ofisini, ofisi yote nikawaambia nimetoka kwa Shehe Ponda. Walikuwa na wale waliitana newsroom nzima, sema jamani njoo msikie story hiyo. Jamani waandishi wa habari, hizi ni aina za stories zilikuwa tunafanya zamani. Njooni msikie huyu bwana alichokipata. Ambia umekutana na Shehe Ponda? Sasa kabisa yeye mwenyewe ndio. Haya, leta story. Wakanambia kina Mzee Makila, kina nani, Jesse Kwapa, wakasema bwana leo unaandika story, read story na makala kule karibu peji 2, alafu na muda mfupi tu karibu tunaenda kwenye kuprint. Asubuhi story ikatoka. Shehe Ponda aibuka, azungumza mazito. Aliambia Majira elelelele kwamba nchi itaweza kumwaga damu. Asubuhi kitu cha kwanza wakaja waziri mkuu alikuwa Sumaye, akampigia IGP alikuwa Mahita, akamwambia Mahita, ikifika saa 12 leo Ponda wao amepatikana akiwa hai ama amekufa. Haiwezekani, vyombo vya dola miaka mitatu tunamtafuta. Majira wanasema akizungumza na Majira jana. Sasa polisi kwa akili zao wakasema mahali pa kuanzia kirahisi kwa yule mtoto.
Kwa hiyo akaja akanibeba kindava kweli kweli. Kwa nikapelekwa pale polisi, nikawekwa ndani pale, nikakaa sijui kosa langu.
Tulikuwa na
Baadaye ofisi yangu kina mzee Wakila na nani kina Jese huku anaanza kuhangaika ila kuaje na nini. Mwisho akapata solution, wakampata waziri mkuu. Waziri mkuu akasema mimi sikuwaambia wamkamate. Wakamwambia IGP, vipi imekuwaje? Sasa mimi sikuwaambia wamkamate pia. Kwa hiyo akasema, wakapiga simu wakasema msimfanye chochote. Wakati nishanikwa kwenye chumba fulani imetolewa mkanda na nini, unajua tena. Sasa IGP akaja mwenyewe kunihoji. Akasema hivi, sisi hatuna shida na wewe, utuambie tu umeongea na Ponda? Ndio. Unamjua? Ndio. Nikaitoa picha tatu za mashehe. 1, 2, 3. Sasa hebu kati ya huyu hapo Ponda yupi? Huyu hapa. Sasa tusaidie mahala alipo. Nikamwambia mimi natamani kutoka hapa polisi sasa hivi, lakini ukiniambia nitoke hapa niende kule aliko Shehe Ponda siwezi kufika. Mazingira yaliyochukuliwa ni haya na haya, ile nyumba siijui. Alafu mwamba kumbe asubuhi baada ya siku kuichafua na ile story akaondoka tena. Sasa mimi ninachotaka kusema ni nini? Na najaribu kumwangalia Shehe Ponda na ule ujasiri wako uliokuwa nao miaka ile. Uko wapi Shehe? Hii nchi hapa tulipo tunahitaji ujasiri ule wa miaka ile. Asante sana.
Asante sana.
Vyombo vya habari ifahamike kwamba ni sehemu ya nguvu kubwa katika swala zima la haki za binadamu, kupigania haki za binadamu. Kwa vyombo vya habari vinahitaji kujenga ujasiri, ni moja ya hitajio kubwa katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari vikijenga ujasiri vina uwezo mkubwa sana wa kusukuma hizi harakati za kupigania haki za binadamu. Na tuseme labda katika hali ambayo iliyoko sasa hivi, ambayo tunakubaliana kwamba kuna mapungufu fulani yamejitokeza katika vyombo vya habari. Kuna hoja imetolewa hapa na mmoja katika waandishi amesema kwamba pia mwandishi analazimika kuangalia hali yake, mustakabali wake, usalama wake, na akaonyesha kwamba hii ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea pengine hali kubadilika. Sasa tunaweza kukubaliana kwamba kimsingi hilo ni tatizo. Ni tatizo, na ndio ambalo tunalolizungumza hapa kwamba katika swala la kupigania haki za binadamu, swala la uoga ni swala ambalo halitakiwi. Ni lazima tujenge ujasiri, ndio tunaweza kufanya hivyo. Na hii tunaona kwa wenzetu. Leo hii ukiangalia kinachoendelea Palestina kule kwenye medani ile kubwa kabisa, lakini unakuta waandishi wa habari wapo, na baadhi yao wengi wameshachukuliwa, wameshauawa, lakini bado ukiangalia kwenye midani ya hali inaendelea kule Palestina, waandishi wa habari wapo. Kwa hivyo kujenga ujasiri ni kitu cha msingi sana kwenye swala hili la uandishi wa habari. Lakini lingine katika swala hili nigusie kidogo, Dr. Nshala amezungumzia ripoti ya haki jinai. Ile ripoti mimi nimesoma nayo, na mimi nilikwenda kwenye tume kutoa maoni. Kwenye ile ripoti kuna mambo ya msingi sana yamezungumziwa kuhusiana na swala hili la utekaji. Miongoni mwa maeneo ambayo yamezungumzwa pale, wamesema kwamba moja ya sababu zilizopelekea watu wengi kupotea, kutekwa, ni kutokana na kwamba serikali imeunda vyombo vingi vya ukamataji na kuna mahabusu nyingi kwa kiwango ambacho hata jeshi la polisi halijui mahabusu hizi ziko wapi. Sasa maeneo kama haya ni maeneo ambayo nyinyi waandishi wa habari mlikuwa mnapaswa kuyaendeleza, kwenda kuhoji. Kama ripoti imeonyesha kwamba hizi ndio sababu, ilikuwa ni lazima sasa nyinyi mwenyewe mkawahoji kule, mbona utekelezaji wa hii ripoti ya rais hauonekani? Vyombo hivi, hizi mahabusu zilizopo mafichoni kiasi kwamba hata jeshi la polisi hawazijui hali yake ikoje, zimefahamika, zimefungwa, zimechukuliwa hatua gani? Tulitegemea kwamba muwe na mwendelezo wa mambo muhimu kama haya ambayo yanahusu maisha ya watu. Kwa hivyo haya ni maeneo ambayo nilikuwa nafikiri yanangeweza kuonyesha ule ujasiri na kuimarisha ile vyombo vya habari katika ule mustakabali wake. La mwisho ni dogo tu la brother Martin Malera ameeleza vizuri ile kadhia ya Majira, lakini kuna eneo ambalo hakulizungumza kwenye tukio la pale pale kwenye ofisi ya Majira ilitokea ngumi. Yaani wale polisi walipoenda kukamata walipigana na wale waandishi wa habari waliwapiga wale askari. Sasa Ule ndio ujasiri ambao sasa hivi hamna. Tunataka ile sasa. Tunataka kama ile mliofanya wakati ule. Anakuja mtu pale kwenye haki yako unampiga ngumi. Sasa kama ulivyoniuliza mimi ile ujasiri ule mbona hatuona? Nyinyi kuna watu sasa hivi.